Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV. Hiki hapa tena ni kilinge cha kimichezo, zikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea katika mchezo mkubwa kwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hapa naizungumzia dabi ya Kariakoo ambayo hatamu yake itakapo ni pale tarehe 23 ya mwezi huu wa 10 wa mwaka 2022 kwenye kitovu cha dimba la Benjamin Mkapa. Hapo ndo tutajua ipi mbichi na ipi mbivu. Sasa bwana, hapa hii miamba miwili itakwenda kutupa karata ya kwanza ya mkondo wa kwanza wa ligi ya soka ya Tanzania bara, nikiwa na maana utakuwa ni mchezo wa raundi ya kwanza ambapo miamba hii miwili itaenda kusakama alama tatu kwenye dimba hilo la Benjamin Mkapa. Leo nimepita katika kurasa zao za mitandao ya kijamii bwana, wameanza kutambiana rasmi. Bila shaka yote lile pazia la hombwe la kimataifa limefungwa, sasa ni duru kwenda kuiwania dabi ya Kariakoo, nikiwa na maana kila mtu anatamani kwenda kutafuta alama tatu za msingi kweli kweli. Nikaanza kupita kwa watani wa Young Africans, nazungumzia Simba Sports Club. Katika ukurasa wao wa Instagram bwana, kuna jambo wameliposti hapa wakiitanguliza picha ambayo inamuonyesha Sadio Kanouté, Moses Phiri, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Pape Ousmane Sakho, ambapo hapa walikuwa wanaonekana wakishangilia moja ya bao ambalo walifunga katika mechi zilizopita. Lakini chini yake caption yake wameandika kwamba hatujamaliza, alafu akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba tunamsubiri kwa hamu mtani. Wakamaliza kabisa hapo kwa kuandika nguvu moja, nikiwa na maana kauli mbiu ya Simba Sports Club. Simba wao wanasema wanamsubiri kwa hamu mtani Young Africans. Lakini nikaenda upande wa pili, Young Africans wamejibu hawajajibu. Nikaenda kutazama ukurasa wao wa Instagram na wao muda mfupi uliopita wameandika jambo kuhusiana na mechi hiyo dhidi ya Simba Sports Club. Kwenye ukurasa wa Instagram kuna ujumbe umeandika, kwanza wakitanguliza picha za wachezaji mbalimbali ikiwemo Faisal Salum, ambapo akionekana hapo akiwatoka wachezaji wa Simba, lakini pia unatazama hapo kuna Fiston Mayele naye pia akionekana hapo katika picha ambazo wameziweka juu katika hiyo posti. Hiyo posti bwana ina caption ambayo imesomeka kwamba muda wa kwenda kumaliza kelele za watani unakaribia, na kuandika hapo kitagi cha alama ya kiemoji ambacho kinaonyesha mtu ambaye amefumbwa mdomo ama anazibwa mdomo, ambapo chini yake wakamaliza kwa kuandika kwamba the club above all, lakini chini yake tena wakatagi timu ya wananchi, wakamaliza kabisa kwa kuandika kwamba daima mbele nyuma mwiko, kauli mbiu ya Young Africans hiyo. Miamba hii miwili bwana imeanza kutambiana na kila mtu akiamini ya kwamba labda itakuwa ni mechi ya heshima kwa upande wake. Haya bwana, nikapenda katika sasa comment ambazo watu ambao wamepitia hizo posti. Nikaenda kwenye posti ya wananchi hapa, kuna watu ambao wamepitia katika hiyo posti. Namuona hapa anaitwa Oscar JR26, huyo kaandika ya kwamba jichanganye, na kaandika vitagi vya kucheka kweli kweli. Lakini pia nakuona hapa anaitwa huyu Aziza, huyu hapa ameandika kwamba nasema hivi, tutapaka chumvi kwenye kidonda mlichoumizwa na Al Hilal mtani, akaandika naye vikopa hapo vya kucheka kweli kweli. Lakini pia hizo ni posti baadhi ya watu ambao walikuwa wanafuatilia ama ambao wamepitia hiyo posti. Lakini mwingine huyu anaitwa Sanitize, huyu hapa ameandika kwamba ndio kipindi chetu sasa tufanyeje. Lakini pia nakuona hapa Angel, huyu hapa ameandika ya kwamba mbona lipo wazi hilo, akaandika kialama cha kuweka mikono juu. Mwingine pia hapa nakuona huyu anaitwa Damaika, anasema kwamba timu haijiwezi, sijui alikuwa amemaanisha ni Young Africans ama ni Simba Sports Club. Hao ni baadhi ya watu ambao wamepita katika posti ya Young Africans na kucomment kile ambacho wanakizani. Lakini katika posti ya wekundu wa Msimbazi Simba, namuona huyu anaitwa Magriko ameandika kwamba amen. Mwingine pia nakuona hapa anaitwa Hope, huyu ameandika kwamba oh yes, akaandika vialama vya moto kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni posti ya Young Africans na Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans. Sasa bwana, na mimi nikasema isiyo ajizi, nipitie rekodi zinasemaje. Nani ambaye zinambeba rekodi za mchezo wa dabi ya Kariakoo? Rekodi hizi hapa bwana. Rekodi bwana, katika michezo mitano iliyopita ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kati ya Simba na Young Africans walipokutana imesimama hivi bwana. Simba hajapata ushindi wowote katika mechi tano zilizopita za ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans, lakini pia wamedraw michezo mitatu huku Young Africans akishinda michezo miwili katika michezo mitano iliyopita. Nikiwa na maana mchezo wa mwisho kukutana kati ya Young Africans na Simba walitoka sare ya bila kufungana, na uliopita tena walitoka sare, lakini mchezo wa Julai 3 wa mwaka 2021 Young Africans waondoka na ushindi wa goli 1-0. Lakini Novemba 7 ya mwaka 2020 Young Africans pia walitoka sare na wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo nashuhudia kuna sare tatu, lakini pia Young Africans akipata ushindi mara mbili katika michezo mitano iliyopita kati ya miamba hii miwili. Sasa kipute kitaeleza kwamba ni Simba kuufuta ule uteja ambao ameupata katika michezo mitano, nikiwa na maana hajapata ushindi katika mchezo wote wa ligi kuu soka Tanzania bara, ama Simba Sports Club kuendeleza uteja huu ambao ni kwa muda mrefu mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club wamekuwa licha kwamba wanapata mafanikio, lakini kumfunga Young Africans imekuwa ni ngumu kweli kweli. Mapema sana wameanza kutambiana hawa. Wewe unaona karata inaenda wapi? Ni Young Africans ambao watakuwa ni wenyeji wa mchezo ama Simba Sports Club? Majira saa 11 za jioni siku ya Jumapili itakwenda kuandikwa historia nyingine kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kwenye dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Mimi ni Golden Boy James Ebo. Cha msingi zaidi na kukumbusha kila siku, usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri, uwe na wakati mwema.